Nikaenda venye nenda kuzaa, nikaendanga Thika level 5.
Mhm.
Mi nikafikiria atakuja kuniangalia, hakukuja kuniangalia.
Mhm.
Nikazaa mtoto, venye nilizaa mtoto hakuwa hadi na nguo, sikuwa na nguo ya kuchange pia mimi. Mtu asiye kula ingi, tu chakula tu kidogo, at least aongeze namna mtoto apate maziwa.
Mhm. Yeah.
Tukakaa tukakaa, mwisho akatusi huyo daktari, akamtusi, akamtusi.
Mhm. Mhm.
Daktari alifanya tu kuita daktari wengine, akamwambia nitoleeni mtu nje sababu ameenda kutupa kwa OC.
Yeah.
Ni nini nimekujia hapa? Nikamwambia kwani nimekuja na kisirani hapo, mtu ako na kisirani.
Mm. Mhm.
Hai, nikamwambia tu ninyamaza tu tukae. Ambia tunaweza kaje na mimi nilioa wife mwingine. Huyu ndo bibi yangu. Na ndo mama yangu alikubali, alisema huyu ndo tunaweza kaa na yeye.
Mm.
Nikamwambia sawa, haina shida.
Mm.
Mimi niende kwake.
Mm.
Sasa siku moja kuja akaniambia mimi nataka kwenda kukupeleka ukae kurentia mahali ukae maisha mzuri. Nikamwambia mimi siwezi, sitakataa, tutaenda. Sasa venye tulienda, mimi sema nibeba na gari. Sasa mimi sijui tunaenda wapi.
Mhm.
Nikamwambia kuna kwa hivyo. Sasa venye nilienda kufungua, kama ninunua shati zake, nilienda nikapata kuna shati moja alikuwa ameweka picha yangu na ya mtoto amezifunga na kamba ya red.
Mhm.
Nikajiuliza, kwani huyu mtu anafanya hivi kama kwani anataka kunisacrifice?
Mm.
Juu ametufunga hapa na mimi na niki kama ni food napika, napika naenda naziweka hapo.
Mm. Mm.
Nikipata sahani kama ina kitu mimi nachukua naenda naosha, lakini nikipata kama iko na food bado nisichukue na nisiguze, niwachane nayo.
Mm. Mhm. Mhm.
Nikipata kama iko na food niiwacha. Nikisema ndio nirudi tena nipate kama haina, nachukua nenda naosha, naombanga.
Mhm.
Nikasikia masauti weird weird. Yaani nikasema juu hiyo room iko karibu na hiyo, iko room karibu na huyo jamaa, nikasema acha niende niingie niangalie kama picha ya mtoto wangu iko na yangu.
Mhm. Iko. Mm.
We, kuona nikapata hakuna.
Ah.
He, nikajiuliza ai,
A home welcome to today's episode of Bare Talk. You know, it is always about to tell, to inspire. So sometimes we will find ourselves, life is spiritual, indeed very spiritual. Because why the hell will someone now take you like they are helping you, but now in the end you don't even understand what they do. And saa ingine, okay, let me tell you, in as much as we are working in these houses, all we need to do is to pray. Juu it is not clear what some of our these bosses are doing. I want us to dive into this story tuweze kujua how things transpired. Karibu. Hello, habari yako?
Nzuri sana.
Karibu sana hapa kwa show. Mi naitwa Mercy. Nimekuja hapa kusikiza story yako maana umepitia hali tofauti tofauti na huenda kupitia story yako imekufunza na itafunza mtu ambaye atakuwa anaisikiza. Kwa hivyo kabla tuendelee, ningeomba utuambie unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Evelyn Mutua, nimetoka side za Kitui.
Mhm. Okay. Evelyn, sasa tupeleke through journey yako, maisha yako inaanzia wapi?
Maisha yangu inaanzia kutoka home, venye tulilelewa na mama yangu.
Mhm. Mhm.
Home kulikuwa kugumu.
Mliolewa na mama yako?
Mm?
Kuolewa na mama yako inamaanishaje?
Hapana, sijasema hivyo.
Mhm.
Nimesema nimelelewa home na home kulikuwanga kugumu.
Mhm. Mhm. Okay.
Eh, sasa mama yangu alikuwa na struggle sana akitusomesha, akitafuta pesa ya food, akatulea, tukagrow, nikafika place ya kuenda shule, nikaenda shule, nikafika grade 3.
Mhm. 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 Yeah. Mhm.
Kufika 3 maisha ikakuwa ngumu.
So hiyo ilikuwa class 3.
Eh, si ilikuwa class 3, life yetu ikakuwa ngumu.
Mhm. Ehe.
Mamangu akatuambia juu amelemewa, sasa sisi tukae home.
Mhm.
Ah, baba yangu kwao walikuwa wanaitana juu na watu wao, walikuwa wanaulizananga mambo ya shamba.
Mhm.
Tukahama kutoka Kitui tukakujanga huku Kiambu, tukakuja place inaitwa hapa Thika Kiganjo, ndipo mamangu ametulelea.
Mhm. Mhm.
Kukuja tukakaa huku, babangu akakaa nikawa amekuwa wazimu.
Oh, mlitoka wote hadi fadhi.
E, tukatoka wote tukakuja kukaa huku, babangu kichwa ikaruka, akakuwa wazimu.
Mhm. Yeah. Kichwa ikaruka.
E, akakuwa hata asaidii mama yangu.
Mamangu akaanza kustruggle, akaenda place inaitwa Kangoki. So huko ndiko akatulelea, akatulelea, akatulea, akatulea.
Mhm.
Life ikakuwa ngumu pia bado.
Mhm.
Tukakaa, kuna third born wetu anaitangwa Alex, akakuwa pia ni kama ameshikwa na hiyo kitu ya baba yangu, akakuwa wazimu pia yeye, akaanza kusumbua mama yangu.
Mhm. Ngonja. Walikuwa wanafanyaje kwani? Mtu anakuwa mgonjwa ama anafanya nini?
Mtu alikuwa anaanza kuongea peke yake, anaanza kufanya vituko, ikienda ikakuwa worse mpaka anafika anakuwa wazimu.
Mhm.
Sasa akakuwa wazimu kabisa.
Mhm. Mhm.
Sasa hata mpaka sasa anakuanga wazimu, anakimbianga huku na magunia.
Yeah.
Ukijaribu kumuongelesha kidogo anakutusi ama anakuchapa, but tunahanga na yeye akiwa hivyo juu tunamuelewa akuwa hivyo.
Mhm.
Ni hali tu ilikuja.
Mhm.
Eh.
Mhm. Maisha ikaendeleaje?
Haya, alafu hapo tukakaa, mimi nikakaa nikaona hey, life imekuwa ngumu, siendi shule. Haya, siendi shule. Mamangu hata yeye ameshindwa, ana place ya kutoa job, anashindwa atafanya aje.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa mimi nikiwa na 15 years nikaona ni vizuri niolewe.
Woi, maisha imekuwa ngumu sasa ukaona ndoa itasaidia.
Sasa nikaona kwa ndoa ndo kuzuri.
Mhm.
Nikaenda nikaolewa, tukakaa miezi ngapi? Tukakaa miezi 4. Na yeye nikaona bado anakuwa juu, nikakaa tu na yeye nikakuwa na ball, akanifukuza, akanitupia vitu zangu nje, akaniambia wewe enda urudi kwenyu.
Mhm. Mhm.
Nikakataa, venye nilikataa akanichapa.
Mhm.
Na tulikuwa tunaishi place inaitwa Kiandutu, na Kiandutu ni kubaya sana.
Mhm.
Mi tu nikachukua vitu zangu nikatembea miguu kutoka saa 8 usiku mpaka huku Kiganjo, lakini Kiandutu ni place mbaya sana, unaweza patana hadi na mtu akufanya kitu mbaya ama akuue.
Mhm. Mhm.
But niliambia Mungu wangu, wewe nisaidie nifike.
Ufike.
Nikakuja miguu mpaka huku Kiganjo, nikafika home.
Mhm.
Mamangu akaniuliza ni nini, nikamwambia nimefukuzwa.
Mhm.
Mamangu akaniambia kama umefukuzwa wewe kaa hapa, lakini bado nikaona siwezi kaa.
Mhm.
Nikakaa tu kama siku 3, nikarudi tena nikakaa, nikaenda huko kwake tena.
Mhm.
Tukakaa ball, nikaenda hivi ikakuwa na miezi 9.
Yeah.
Nikaenda venye nilienda kuzaa, nikaendanga Thika level 5.
Mhm.
Mimi nikafikiria atakuja kuniangalia, hakukuja kuniangalia.
Mhm.
Nikazaa mtoto, venye nilizaa mtoto hakuwa hadi na nguo. Sikuwa na nguo ya kuchange pia mimi. Sikuwa na nitango aje? Sikuwa na pad. Mtoto wangu hakuwa na pampers, nisaidiwa na mama huko medical.
Mhm.
Nikimpigia simu achukue ananiweka busy. Bwanangu alikuwa anakuja kuniona.
Mhm.
Baada kwa mzuri juu alikuwa ananitusi.
Hadi kwa hosi.
Ananitusi, ananiambia, "Hai, na huyu mtoto na nifanani.
Mm. Mm.
Na kwa tuzangi vijana, kwa tunazanga wasichana."
Mhm.
Nikamuuliza, kwa mzali yangu vijana mzangu wasichana juu wewe ni nini?
Mhm. Mhm.
Kanyamaza. Akaanza kunitusi.
Yeah.
Akanitusi. Daktari akamuuliza, mbona unatusi mama amezaa na ni wa CS?
Mhm. Mhm.
Hata hajapona kidonda inaweza katika.
Mhm.
Na hata hajakula kitu. Hata huwezi mletea hata matunda ongeze hiyo damu ilitoka.
Yeah.
Bwanangu akamtusi huyo daktari akamtusi.
Mhm.
Akatusi daktari akamtusi. Nikamwambia mbona unatusi daktari na ndiye ananisaidianga.
Mhm.
Sometimes anaenda hata ananibia tu matunda, ananiambia wewe kula, ndio at least hata mtoto apate nini? Apate maziwa.
Mhm.
Mimi tu nakula, akaenda. Siku nyingine akakuja tena. Mimi nadhania amekuja kunilipia bei nitoke usi.
Mhm.
We, kumbe alikuja na zingine mbaya. Yeye akanitusi, akanitusi.
Mm.
Ananiambia hata mamangu alisema hakutaki huko, nitaenda, nianze maisha ingine, nitoke kwenye niacha, nianze life ingine.
Mm. Mm. Mhm.
Nikamwambia mimi ni saa mimi sina shida na wewe, sitaki makelele na mimi ni wa CS, sitaki kuongea, nisipasuke. Anyamaza. Tukakaa hapo kama amenyamaza.
Mm.
Venye huyo daktari kama amekuja akaanza kuniuliza, ama mimba ilikuwa daktari?
Mm. Ah.
Ama unataka kunichanganya?
Mhm.
Ama unaenda mkacheza na yeye? Ndio maana nakusaidia hivyo. Nikamwambia hapana, mimi namjulia wapi na alikuwa amekuja kunizalisha yeye.
Mm.
Niliona nimestruggle, sina mtu wa kunisaidia.
Mhm.
Mtoto analia, hana hata pampers, nasaidiwa na mama kwa OC. Hey, sasa nikamuuliza shwari. Mimi tujelee na yeye wapi?
Mhm.
Mimi mtu anisaidia. Na sitakataa usaidizi wake, juu anasaidia mtoto wangu.
Mhm.
Mtoto wangu hata ananilia usiku, sina maziwa, hata kama chakula kwa mimi sishibi, na si hizo chakula ziko mtu asiye kulangi, kama tu chakula tu kidogo.
Mhm.
At least aongeze damu na mtoto apate maziwa.
Yeah.
Tukakaa, tukakaa. Mwisho akatusi huyo daktari akamtusi, akamtusi.
Mhm. Mhm.
Daktari alifanya tu kuita daktari wengine.
Yeah.
Akamwambia mtoeni mtu nje sababu ameleta heshima ndogo, tu mtoeni nje juu ananitusi.
Mhm. Mhm.
Kashikwa na watu, Akamtoa.
Mhm.
Wenye walimtoa, mimi nikasema ni sawa, Mungu nisaidie tu nitakaa.
Mhm.
Nikakaa, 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 nikakaa. Miezi 3 ikafika.
Mhm.
Nikauliza Mungu wangu, mimi nitakaa hosi. Mtoto bado anakuwa, sijui nitaenda wapi.
Yeah.
Ikafika mahali siku moja. Tukaambiwa tumelipiwa.
Mm.
Tukaambiwa sasa kila mtu abebe mtoto wake atoke. Mimi sio hata sina nguvu.
Mhm.
Mimi nikajipia nguvu nikachukua mtoto. Nikatoka kutoka Thika level 5, nikabeba mtoto wangu. Akakuja sasa niko miguu. Kama nimebeba mtoto.
Mguu. Na hii jua ya Thika hii. Kai.
Nakuja kama anakaa chini.
Mm.
Nakaa chini mtu akienda namnyonyesha.
Yeah.
Akianza kwenda tunakaa chini, tukaenda, tukaenda, si tukafika.
Mhm.
Sasa venye tulifika, nikauliza Alex bado anakuanga?
Mm.
Akaniambia bado ako.
Mhm.
Sasa venye niliingia, nikamwambia but naona ni kama kuna mtu.
Mhm.
Nikajiuliza, huyu mtu ni nani?
Mhm.
Sikuacha sister yake huku ama ni brother yake?
Yeah. Mhm.
Acha niende niyo.
Oh.
Lakini hapo nje niona viatu zinakaa za mwanamke na kuna nguo hapo nje na vyombo alikuwa anataka kuosha.
Mhm. Mhm.
Mimi vile nienda nikabisha, akatoka. Nikamuuliza mambo, ananiambia poa. Nikamuuliza wewe ni nani? Niambia mimi ni bibi ya Alex.
Mhm.
Nikamwambia haina shida. Lakini mimi ndo wife yake, juu hata mtu amebeba ni wake. Na hata alikuwa anakuja kuniangalia usi, lakini alikuwa anakuja akiwa mzuri.
Mhm.
Najiuliza mbona anakuja akiwa mbaya hivyo na mbeleni alikuwa mzuri.
Mhm.
Mimi nanyamaza. Kumbe alikuoa wewe na hizi niambia. Bibi yake huyo hakuwa na shida.
Aya.
Ananiambia wewe ingia kunywa chai tumngojee.
Mhm.
Mimi nikaingia, nikakaa, nikakaa, nikakunywa chai na akaniendea mkate, nikakula juu nilikuwa na njaa pia.
Mhm.
Nikakaa, tukakaa. Hey, venye alifika, akaniuliza nini unafanya kwangu wewe?
Mm.
Na nilikutupa kwa hosi.
Kai.
Ni nini nimekujia hapa? Nikamwambia kwani nimekuja na kisirani hapo mtu ako na kisirani.
Mm. Mhm.
Hai, nikamwambia wewe tu ninyamaza tu tukae. Ambia tunaweza kaje na mimi nilioa wife mwingine. Huyu ndo bibi yangu. Na ndo mama yangu alikubali, alisema huyu ndo tunaweza kaa na yeye.
Mm.
Nikamwambia sawa, haina shida. Mimi nikamwambia acha basi nikae ifika hata kama ni asubuhi njoo kwenye.
Mhm.
Akaniambia hapana, wewe toka, toka saa hizi.
Mm.
Sitaki kujua ni saa ngapi. Na nitakurusha nje ukileta mchezo. Ai, nikamuuliza mbona unanirusha nje?
Mm. Na huna shida.
Na sina shida.
Mhm.
Wewe wewe, kumbe mtu ako na ubaya, alinirusha ile kidonda. Nikasikia kama imekatika.
Mm.
Mimi nikaa nimekaa hapo najihurumia, najiuliza sasa nimetoka nje. Hey, kukaa kidogo hata mtoto akamtoa, alimtoa nguo hizo nguo si alikuwa amembaia pia.
Guy.
Alimvua hizo nguo, alimtoa kaina ni usiku kuwa na baridi.
Mm.
Akamtupa nje. Katoka kalia ama kanuza gai, kwani unatupa mtoto nje?
Mm.
Hata hana show. Nikamwambia yeye amenitoa nje. Mama akambishia mlango. Mwambie hata tu jihurumie huyu mtoto kama unasema si wako, wewe tu saidia mtoto umpe hata kama ni show na tu socks na kofia.
Mhm.
Akamwambia ni sawa nitampatia, lakini sitafungua mlango, nitachukulia hapo kwa dirisha.
Mhm.
Ananiambia ni uende na usirudi hapa kwangu. Mimi nikaona julifu nikaa imenigeuka. Sitaki kujua kama ni mimi wa CS, ni tena tu nifanye kazi, fanye mtoto wangu. Mimi nikaenda.
Mm.
Katokangu huko usiku, tukaenda na yeye, tukatembea, tukatembea tukafika home kama saa 7. Venye ilikuwa usiku.
Usiku. Oh. Mhm.
Hadi nimeomba Mungu anisaidie nisipatane na wakora.
Mm.
Tukaenda. Venye tulienda nikafika hadi home. Nikamwambia mamangu juu kuna mtu ameniambilia kazi na ameniambia atanitumia mpaka fare niko Roysambu.
Mhm. Mhm.
Mimi nikasema tu niache mtoto wa mamangu, mwambie nitakuwa nikienda kuwa napata niambie huyu mtu nimeacha mtoto wa miezi 3, wewe kwanza nipe ngiri moja nitumie mamangu abie mtoto maziwa na Pampers.
Mm. Yeah. Mhm.
Hizo zingine utanipea mwisho wa mwezi.
Wa mwezi.
Akaniambia ni sawa. Niambia ni sawa, wewe basi mtumie, mimi nitafanya kazi.
Mhm.
Nikafanya kazi, nikafanya vizuri mwezi wa kwanza, nikafanya vizuri tena.
Na kazi sasa nani alikutafutia?
Kazi nitafuta na mama mwingine tu ukapata, akaniambia juu kuna rafiki yangu wa huko Roysambu ananiambia nataka mtu na unaweza fanya wewe tu peleka mtoto wapi?
Mm.
Peleka mtoto kwenyu.
Okay.
Mimi nikampeleka.
Mhm. Mhm.
Sasa vile nipeleka si ndio niende huko Roysambu. Kwa Roysambu ni nikapata, sasa nikamwambia mama juu mimi sina pesa, uliniambia unanitumia fare, hata sikuwa na pesa ya fare. Wewe ndio ulinitumia fare.
Mhm.
Sifanye hivi juu hata au kwenye nilikuwa nikifukuzwa na bwanangu na nimeacha mtoto wa miezi ngapi? 3.
Mhm.
Wewe nisaidie nipe ngiri moja ibaki ngiri 5.
Mhm.
Nipelekee mtoto wangu abiwe maziwa at least na Pampers. Juu akuli.
Mhm.
Akaniambia ni sawa, haina shida, nitakupea utumie mama yako. Hata hakunipatia hizo pesa, niambia usinipee juu mimi nakuwa na mafikira ingine nitumie pesa. Nikamwambia wewe enda, nitakupea namba utumie mama yangu. Akaniambia ni sawa.
Akapea mama yangu, akamtumia. Sasa mimi nikafanya kazi, kazi ikawa mzuri mwezi wa kwanza, tukafanya na yeye, tukafanya, akaniambia namfanyia kazi vizuri, kaniambia unaangalia watoto vizuri, tukakaa, niambia hadi mtoto anakukimbia wewe kama ndo mamake, nikamwambia juu mimi naangalia watoto vizuri. Tukakaa na yeye, tukakaa na yeye. Hai, tukakaa ikafika mwezi wa pili. Mwezi wa pili nikaona hii mama kama ameanza mambo ni kama anaongea. Ah, mimi nikanyamaza tu nifanye juu ni kazi ni kusi kwetu, ni kazi nimekuja. Acha tu nifanye kazi. Mimi nikimaliza kenye imenifanya huku tu nitaenda. Tena kwa mwezi wa tatu, madamu alitoka kakuja kitu late, bwana akakuja kuuliza, ai, kwani bibi yangu alienda wapi? Nikamwambia mimi sijui, lakini niambia anakuja.
Nakuja.
Muuliza ni saa ngapi? Nikamwambia mimi sijui. Si nimwambia ikifika saa 1 kwa nyumba. Nikamwambia ai, sasa mimi hapo sijui juu mimi sikuangi na yeye mkiongea.
Okay.
Akaniambia wewe chukua hii pesa nikutume food uende upikie watoto wangu. Nikamwambia hapana, siwezi. How comes unanipea simu yako niende nibie watoto food na bibi yako wako akikuja ataniambia aje? Ataniambia tunakuanga kimoja na we. Mimi nikamwambia juu mimi mfanyi wenyu wa kazi. Hata ikifika saa 5 unitume nitaenda. Juu duka zinakuanga zimefunguliwa. Tukakaa, tukakaa, bibi yake akakuja. Mwenye alikuja akakuja kama ameenda kwa bedroom yangu. Kaingia, mimi nilikuwa kwa kitchen. He, akakuja akaniuliza, mbona nilikwambia upike hivi na hivi ndio unafanya vitu zako? Nikamwambia unajua mimi sitaki makelele.
Yeah.
Mbona hutaki makelele hapa ni kwangu? Ambia wewe achana na huyu mfanyikazi wa kazi, unamuuliza nini? Na wewe ndio uko na makosa, wewe ndio mwenye nyumba unafaa kujua ni nini inapikwa. Bibi akanyamaza. Akamwambia usimuulize kitu hata kidogo. Mimi sasa nataka uniwache mimi na wewe. Wakaanza venye wakapigana, wakapigana. Akaniambia wewe ndio unafanya nigongo hivyo vyote. Nimekwambia saa hizi. Chukua vitu zako uzifunge vizuri. Nikamwambia mimi sina shida na kuenda, but sasa ni usiku, wacha ifike asubuhi nitaenda. Akaniambia hapana, wewe toka saa hizi. Ai, nikaona juu mtu akatanyika kwa wenyewe, anaweza kaona mimi nafanya achapwe, anaweza chukua kisu hanidunge. Mimi nikatoka. Venye nitoka nikaenda nikachukua nilikuwa na 50 bob. Nikapandanga motorbike, nikaenda nikashukia kwa stage ya gari za Roysambu. Nikashuka. Vile nilishuka sikuwa na do. Jamaa mwingine akaniuliza, ai, nini unafanya saa hizi usiku kwa barabara na ni saa 3? Nikamwambia nimefukuzwa kwa nilikuwa nafanya kazi. Akaniambia, wah, na ulikuwa unaenda wapi? Na mimi nikipata fare ya kunifikisha Roysambu niko sawa. Tukaenda tukakaa, venye alinilipia fare. Nikaenda nikashukia Roysambu. Venye nilishukia Roysambu, nikafika nikalala hapo Roysambu mpaka kwa asubuhi. Venye kufika asubuhi nikasema, ai, naweza kaa aje kama sina mtu wangu na hapa naona watu wamekaa hapa na watoto wanalala, wanakunywa na wanakula vizuri juu wanatu wanaokota mavitu. Nikasema na mimi sasa nipigie mamangu simu nimwambie wewe penye niko siko mahali pazuri, wewe nitumie fare nikuje kwanza nikujie mtoto nirudi na yeye. Mamangu akanipatia. Nilimdanganya kwanza na huku nilikuwa nafanya kazi, nimeambiwa niende na mtoto. Akaniambia ni sawa, wewe nitakupea fare urudi.
Urudi.
Akanipatia. Si tukaenda nika huko street sasa nikaanza kuwa kama mtu, nikakuwa chokora, nikakuwa street. Nikaanza kuokota vitu, na baba mtoto wangu bado niko naye simwachi mahali. Tunaenda tunaokota, jua ikiwaka sana tunajificha kwa kivuli. Tunaenda tunaokota, tunaokota, ikifika saa 7 tunaenda tunauza hizo vitu, tutakosa 200. Mimi nikipata 200 najua ai, nimepata pesa ya Pampers na ya tatizo hata kama ni maziwa. Bia mtoto maziwa, mimi nakula ingine. Tunasema kesho ni Mungu anajua.
Anajua.
Tunaenda tafuta mahali tu kama huko wenyewe wanalala, hata sisi tulale asubuhi before ifike. Hai, life ikakuwa ngumu, ikakuwa ngumu. Watu wakakuwa street, tunaenda tunaokota vitu. Sasa siku moja nilikuwa nimekaa mahali nikijiuliza kwani Mungu alinichukia. Hai, mtu akakuja na gari. Jamaa akakuja na gari, akauliza, ai, mambo na venyewe ni mrembo. Kamuuliza, nikamwambia poa. Mbona umekaa hapa venye uko mchafu na mtoto? Nikamwambia mimi sina mahali pa kuenda juu mimi ni street. Tukakaa huko akaniuliza, ai, na nikiza kuwa nataka kukusaidia unaweza kubali? Nikamwambia lakini naweza taka lakini nakuogopa juu bado nyinyi watu si wazuri. Naweza kuwa nataka kwenda kuniuza ama uniue juu hata mimi nakuogopa. Akaniambia hapana, sitakuua na sitakuuza. Mimi nataka tu kukusaidia. Akaenda. Venye alienda the next day kuja akanipata tu hapo juu ndipo nilikuanga nakaa. Akaniambia ai, leo nimekuja na chakula, nimebuyia, nimekuletea chipo na kuku. Nikamuuliza how comes unaweza kaenda unibuyie chakula na uniambie tuende na wewe unibuyie ndio nione food umenibuyia, at least naweza kuwa umeniwekea dawa.
Akaniambia hapana, mimi si mtu mbaya.
Mm.
Kamuuliza uko na ukweli? Nikamwambia mimi Mungu ndo anajua tu nikule juu niko njaa na mtoto wangu ako njaa pia. Acha sisi tukule, Mungu atatushughulikia.
Mhm.
Sisi tukakula. Anaenda the next day akaenda akakuja anatuletea pilau. The following day akaenda akakuja anatuletea hadi soda, mandizi.
Okay. Kila siku sasa ameanza.
Sasa ikakuwa ni kama anakuja kila siku.
Mm.
So mimi sikuwa najua kama akona anafikiria kwa akili yake niende kwake.
Mm.
Sasa siku moja akuja akaniambia mimi nataka kwenda kupeleka ukae kurentia mahali ukae maisha mzuri. Nikamwambia mimi siwezi, sitakataa, tutaenda. Sasa venye tulienda, mimi sema nibeba na gari.
Mhm.
Sasa mimi sijui tunaenda wapi. Nikamwambia wewe Mungu unisaidie, ndio umenibeba na gari na tunaenda. Tukaenda. Tukaingia kwa gari tukaenda, tukaenda, tukaenda. Kaambia tu kwa gate tuliona tukapata soja. Jua mimi sikushuka juu sijui tuko wapi. Ya kupiga honi tu gate inafunguliwa.
Mm.
Gate ikafunguliwa. Hai, nikamuuliza, kwani huku ni wapi umenileta mimi? Hata kutoka nzero sijawahi fika mahali kama hapa.
Mhm.
Guy, wewe unataka kuniua? Au unataka kuja? Akaniambia hapana. Mimi nimekuja kuleta hapa nikusaidie at least mtoto wako akuwe mkubwa na grow, ndio at least hata unaweza kwenda umwache mahali, sasa ndio usio hata unapeleka kwenyu, mpeleke kwenyu.
Mm. Mhm. Mhm.
Nikamwambia ni sawa. Mimi tukakaa na yeye.
Mhm.
Ananiambia ananifanyia kazi vizuri. Kumbe ni msafi hivyo. Tukakaa, sio sina nguo zingine za kuchange, akaenda akanibea nguo, akaenda akakuletea akaletea mtoto nguo zake, tukapata nguo za kuchange. Tukavaa, tukaenda.
Mhm.
Sasa venye tukavaa hizo nguo, akatuambia. Venye alituambia huku sasa ndo home. Tukakaa, tukakaa, tukakaa. Hey, lakini namuogopa juu sijui anafanya kazi gani juu anaenda anaweza kuja kae tukae na yeye kama siku 3, lakini akienda anaweza kaenda kae kama wiki moja hivyo ama wiki moja na nusu, lakini bado namuogopa juu sijui mimi ananiambia anaenda kazi, lakini hiyo kazi yake naishuku.
Mm. Mhm. Unamuogopa. Mm.
Ai, siku moja akakuja akaniambia ati kesho nitakuja na wageni. Kamuuliza hao wageni ni kina nani? Ambia ni wageni wangu. Nikamwambia ni sawa, haina shida. Wewe wapikie, nitakuletea vitu za kuwapikia.
Mhm.
Nikamwambia haina shida, mimi nitapika. Before hao wageni wakuje, madhini wake mama yake alikuwa amekuja.
Eh.
Sasa tukakaa, hakuwa anaenda hiyo one week anaenda. Sasa mimi nikasema ai, maybe anaenda anafanya hizo shopping anafanyanga, anakuja, anarudi.
Mm. Mhm.
Akakuja, kuna siku alikuja akaa 3 days ndo akaniambia, mamangu alikuwa amenipigia simu akaniambia atakuja.
Ngoja kwanza kabla mamake apige simu, mchana mlikuwa we kazi yako ilikuwa nini kwa hii nyumba?
Mimi kazi yangu ilikuwa ya usafi na kumpikia tu, anakuja anakula.
Mhm. Yeah. Mhm.
Sisi ndio ilikuwa kazi yangu.
Na nani mwingine isipokuwa yeye?
Tulikuwa mimi, yeye na mtoto wangu, sana mfanyikazi wake wa gate na soja.
Mm. Oh, okay. Mhm.
Napika tunakula. But soja alikuwa anaingianga kwake.
Mm.
Nilikuwa nampelekeanga food kwa gate.
Ehe.
Hai, tukakaa. Kaniambia mamangu alinipigia simu akaniambia nataka kunitembelea kwangu.
Mm.
Nikamwambia mimi sasa ni sawa.
Mhm.
Uko sawa na hiyo? Nikamwambia eh. Nilimwambia eh, akasema atakuja.
Mhm.
Sasa venye alikuja, hai, akaniuliza, wewe ulitoa wapi na yeye? Na wewe nakujua kama uko na pesa. Hizi ni chokora.
Mm.
Uliokota wapi chokora?
Mm.
Na kwetu sijaiona chokora. Mimi nikauliza hiyo shosho, nikauliza hiyo mama yake.
Mm.
Mbona unanidharau? Ama juu mimi nakaa mchafu?
Mm.
Ambia hapana. Wewe unakaa tu chokora. Huyu kijana mzuri hivyo anaweza kutoa wapi chokora kama wewe?
Yeah.
Nikamwambia ni sawa, haina shida. Lakini yeye alinipenda tu venye niko.
Mm. Mhm.
Tukakaa na yeye, tukakaa, bado tu ananitusi, ananitusi. Nikamwambia hafu nakuja ikafika mahali ananiambia na ukikuja first thing unakuja kama umepiga magoti ndio unanipatia chai.
Mm. Ah. Mm.
Na meza yangu kwanza ukiniwekelea food kwanza unapanguza, hata kama ni jiko kwanza unapanguza unapiga magoti.
Mm. Mhm.
Ukiamka una alafu ukienda ukirudi unanipiga bado magoti.
Mhm.
Nikamwambia mimi sitakataa juu mimi sitakataa juu mimi niko kazi.
Uko kazi. Mhm.
Akasema ni sawa. Tukaenda tukakaa na yeye, tukaenda tukakaa na yeye. Vile tulikaa na yeye akaenda akanikubali.
Mhm.
Akasema nilikuwa nikiwa msichana mbaya lakini nione uko mzuri. Ukiambiwa kitu fanya unafanya ukasiriki.
Mhm.
Nikamwambia eh, mimi nakuanga hivyo.
Mhm.
Tukakaa tukakaa tukakaa. Sasa siku moja nikaenda kwa wardrobe ya huyo jamaa, kwa wardrobe yake.
Mm. Mhm.
Kama juu nilifua nguo hiyo siku, kama naenda kukunja nguo zake.
Mhm.
Hai, nikasema acha nifungue wardrobe niangalie nguo venye zinakaa, nikapata hapa kuna kwa shati, kuna kwa trouser, huku kuna kwa hivyo.
Mhm.
Sasa venye nilienda kufungua, kama ninua shati zake, nilienda nikapata kuna shati moja alikuwa ameweka picha yangu na ya mtoto amezifunga na kamba ya red. Nikajiuliza, kwani huyu mtu anafanya hivi kama kwa anataka kunisacrifice? Juu ametufunga hapa mimi na mtoto wangu, ametufunga na kamba na kitu ya red.
Yeah.
He, nikashtuka kwanza hadi nikakaa chini. Hadi nikaa hapo chini kwanza nikajua, hai, huyu mtu ako na nia, hai, ako na nia gani?
Ni nani huyu kwani?
He, nikakaa. Mimi nikasema sitashtuka. Ambia Mungu wewe nisaidie. Kama ni kitu mbaya amepanga kunifanyia, wewe Mungu tu nisaidie juu mimi hapa nimekuja kazi.
Kazi.
He, tukakaa. Hiyo picha sikuichukua hiyo picha. Nikaenda nikakunja nguo nikaziweka. Maya akaniuliza, ai, mbona umetense hivyo? Nikamwambia hakuna, hata ni venye nilikuwa nimekaa peke yangu, nikajua ai, nimekaa hapa peke yangu aje. Tukakaa. Sasa venye tulikaa hivyo, jamaa akakuja the following day.
Ngoja kabla akuje, ulikuanga huko ulikuanga tu sasa mnakaa tu sasa na mother in law na wewe na mtoto.
Eh, tu nahanga mimi, mother in law na mtoto na soja.
Ukimaliza kazi ulikuwa unafanya nini?
Kimaliza kazi nilikuwa tunaenda kulala.
Ah.
Tukilala, sasa the following day ndivyo tulisikianga anakuja. Venye alikuja akatuambia atakuja na atakuja na wageni, but yeye kwanza atakuja, wageni watakuja baadaye. Akatuambia tunataka tuwapikie. Tukamwambia ni sawa. But kuna room alikuanga ashaniambia hiyo room nisiguze. Kama ni food napika, naenda naziweka hapo. Nikipata sahani kama ina kitu mimi nachukua naenda naosha, lakini nikipata kama iko na food bado nisichukue na nisiguze, niwachane nayo. Nikipata kama iko na food niiwacha. Nikisa ndio nirudi tena nipate kama haina, nachukua nenda naosha. Hai, siku moja nikajiulizanga ama mtu anataka kumsacrifice. Kasema hapana, acha tu niambie Mungu wewe nisaidie juu mimi niko kwa kazi na mimi siwezi sitamwamini, acha tu niamini Mungu.
Uko kazi.
Juu nafanyanga nikae. Kakaa. Kakaa. Sasa ndo akasema hawa wageni wake wampigie simu akamwambia wakaribu kufika.
Kufika.
Akamwambia ni sawa. Sasa akaniambia jua watu watakuja, kwanza tujitayarishe kuwapikia.
Yeah.
Mimi nikamwambia ni sawa, tukapika. Saa jioni ikafika, watu wakakuja na gari. Walikuwa wamebebana watu kama watano. Na gari zilikuwa tano. Sisi tukawangoja. Lakini bado niliwashuku juu walikuwa wamevaa nguo. Wote wamevaa nguo za black, kiatu ni black, gari ni black, bado tu naogopa. Na wamevaa magoggles, mimi siwaoni uso vizuri.
Wanaogopa.
Wamevaa hadi magoggles. So watu mtu anaongeza hadi namuogopa. Juu wengine hata ni kama wanajificha, mtu anakusema kama ameinama. Sisi tukawakaribisha.
Hata wakikula walikula na magoggles.
Eh, walikula nazo hawakutoa. Basi nawaogopa. Na wanasema wataki ugali. Tulikuwa tumepika ugali, mchele na nyama. Wao wanasema kulangi ugali, wanapenda nyama na mchele. He, nikajua ai, na nasikianga nyama inatokanga kwa mashetani na mchele ni ya majini. Ai, nikasema hapa mimi hadi nawaogopa. Mimi nikamwambia Mungu tu tusaidie na mtoto wangu, isikuwa imekuja kusacrifice. Sadaka yetu imefika leo. Tukakaa, tukakaa. Afika masaa wakasema sasa ni masaa ya kuenda, wakaenda. Walimaliza kukula wakaenda kwa hiyo room. Wakaenda wote, wakaenda kijana na mama na au watu wageni wake. Wakaenda kwa hiyo room, nikasikia wanaomba, wanaomba. Hey, nikasikia sauti iko venye watu wa mashetani wanaombanga. Nikasikia masauti weird weird. Hey, nikasema juu hiyo room iko karibu na hiyo, iko room karibu na huyo jamaa. Nikasema acha niende niingie niangalie kama picha ya mtoto wangu iko na yangu. We, kuona nikapata hakuna.
Ah.
Hey, nikajiuliza, ai, kwani huyu mtu siku yetu imefika kutuua? Kaambia Mungu, wewe nisaidie. Sikushtuka. Kakaa hapo. Kasikia bado tu wanaomba. Wanaongea tu story yangu na mtoto wangu venye watatufanya. Wanaongea wanasema venye watatufanya. Nikamwambia Mungu, hata kama sijui kuomba na sijawahi omba, mimi nitakuomba yenye najua tu kidogo. Au pengine utanisaidia. Unichungie mtoto na mimi. Kakaa, kakaa. Sasa hao wageni wenye walitoka walienda. Sasa wenye walienda, mama akatoka na kijana akatoka. Wageni wakaenda, mama na kijana wakabaki kwa nyumba. We, wakakuja. Mimi hadi nilikuwa naogopa akiniambia ni wasavu juu inaweza kuwa ameenda niambie nikiwapea chakula ndo nikufe. Ambie Mungu nisaidie juu naweza nikawapea food He, na mimi nikufe. Naambia tu wewe Mungu nisaidie.
Mhm.
Tukakaa tukakaa, nikasema sasa mimi naweza nikasaidika aje juu sitokangi nje.
Mm.
Sijui barabara ya kwenda iko wapi.
Huko unatoka nje?
Sikuwa natoka. Sasa siku moja tukatoka na huyo jamaa. Nikamwambia hata nimemiss kidogo kwenda kwa church na niko na mambo mingi nataka kwenda.
Mhm. Mhm.
Akaniambia, ai, kwa church tena?
Mhm.
Siko ndo tunai kanisa. Nikamwambia hapana, tuende kanisa hata kidogo nishukuru Mungu.
Mhm.
Juu ameniweka uhai na mtoto wangu ako uhai. Akaniambia hapa hata amekuweka uhai.
Mhm.
Unajua mahali huko ama tu unaongea.
Mhm.
Mimi nikamuogopa. Nikamuuliza mbona mimi sina kanisa? Sasa kushuka mtu ni wa majini.
Mhm.
Juu watu wa majini nataka kusikia mwalimu wanatajiwa Mungu.
Yeah.
Tukaenda. Akaniambia wewe shuka basi kama unataka kuingia kwa kanisa.
Mhm.
Au venye niambia nataka kushuka, akaniambia hapana, utashuka, rudi kwa gari, uendi mahali.
Mm.
He, tukarudi tukafika kwa nyumba. Sasa nikafika mahali siku moja wakiwa kwa nyumba, nikachukua bag juu nilikuwa najua kwa mother in law, kwa shosho yake sasa.
Mhm. Mhm.
Nikaenda. Venye nilienda tukajificha mimi na mtoto wangu.
Mhm.
Nilienda nikaona hii barabara ndipo tulipitanga na gari. Juu watu walikuwa wanafungua kioo, nikasema hapa ndo tulipita.
Yeah.
Kaenda tu na mimi kama najificha tu pole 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 pole. Nikafika mpaka kwa shosho. Kamuuliza, ai shosho, nikamuuliza mambo. Anambia poa. Akaniambia poa. Sasa nikuulize, kwani huyo msichana wako anakuanga aje? Anauliza kwa nini? Akaniambia, nisikuwa ni story yenye nasikianga yake yenye anafanyanga. Eh, nikamwambia ni hiyo. Hata kaniambia, kaniuliza, kai, kwani kufanya nini? Nikamwambia mimi nilienda alikuja haka ni kama anataka kunisa. Akaniambia hata sio hao wa kwanza ama wa pili.
Mm.
Anafanyanga hivyo. Na si anaenda anawaua, hata wewe ni bahati Mungu amekusaidia ukakuja hapa.
Mhm.
Jua hata nikikwambia utaogopa. Mimi kitu nakusaidia nayo, nitakupea hii rosary tuombange nayo.
Mhm.
Kwa unaomba nayo, unaomba nayo. Nikamuuliza, ai, na kuna kanisa nyingine nikapata ya kiroho yenye nikaenda nitoanishwe na hawa watu, iko kuna mahali wananifikiria.
Mhm.
Akaniambia hapana, mimi sijui kanisa ingine najua Catholic.
Mhm.
Hapo ndio tunaenda. Nikamwambia hata kama ni Catholic, mimi hata kama inaekelewa mikono ama inapana pasta, nimwambie hii story nilipitia juu nikienda kwa father hata niambia shika rosary tuombe, hata niekelea mikono.
Tuombe. Mhm.
Ai, nikamwambia nalo bado itakuwa ngumu. Bado inakuwa ngumu bado.
Mhm.
Tukaenda, niambia tuko tu unasema ni ngumu lakini nitakuwa kupatia hii rosary tunaenda nayo.
Mhm.
Kama sasa nikamwambia sasa akaniambia lakini nikamwambia lakini hapo ni pagumu, mimi sitaweza juu nimezoea kuomba. Mimi najua kuomba Mungu, sijui kuomba na hizi vitu.
Mhm.
Najua kuomba Mungu. Ambia sasa mimi nitakufanya aje? Hai, nikaona wewe uko nikaa kumeharibika, acha tu nirudi huko kwenye nilifukuzwa tena kwetu, kwenye sasa nirudi kwetu sasa.
Mhm.
Sasa nilienda kwetu nikaona mamangu naye amewaka. Ambia wewe uliendanga unitumianga hata pesa, uniambianga utanirudishia pesa yangu.
Mhm.
Ambia sasa ni mimi nakutumia pesa huko nienda ni bado nikutukubali sasa kwambia hata nikaa Mungu alinitoa huko. Jua mimi karibu Mungu alikuwa pesa kidogo tu hivi waniue.
Mhm.
Ambia hata nimeacha kukupigia makelele. Ulikuwa mimi nikamwambia vitu mimi ni Mungu amenifikisha hapa, kama si Mungu sijui ningefanya nini.
Mhm.
He, tukaenda tena kufika tena home, mashida zingine zenye hata sijui kwenye zilianza. Kukaa huko hata nikasema hata kama tunye huko mashetani kama ni kuniua tu waniue juu hata nashindwa. Huko mashetani nilikuwa nakula lakini nataka kuniua.
Mhm.
Huku nako home unaenda unapata ai huku hata analala na njaa.
Mhm.
Mtoto anaanza kukulilia unashinda utafanya nini?
Mhm.
Ai, tukakaa tukakaa. Tukafika mahali tena kustruggle tena tukaanza kustruggle.
Mm.
Mimi nikamwambia mama yangu mimi sitaweza kukaa hii maisha ya kustruggle tena. Acha tu nianza kuhustle. Kaanza kuhustle, naenda nakuja na pesa. Pesa hata itusaidii. Sasa naenda nauza lakini pesa sijui ni kama watu enda akasema pesa yangu nikishika isikuwa nisaidia. Naenda nauza vitu. Sasa vile nilirudi home kaanza kuhustle, tunalala na njaa. Nikafikiria ai ati home ndo nitapata maisha tena, maybe life iende ika change.
Mhm.
He, kwanza nikapata life imekuwa ngumu.
Hujafikiria hata kutafutana na ule baby daddy?
Sasa ndivyo nilikaa kama na hustle, nikasema hizi vitu hata nauza hazinisaidii, pesa inisaidii na mtu alikuwa ananisaidia.
Mhm. Yeah.
Nikasema tena nikawa nitakumbuka namba yule jamaa, hata sina simu saa hiyo, sina hata simu.
Mhm.
Nilikuwa nakaa nimeshaangiza.
Mhm.
Nikaenda nikaomba simu kama nitakumbuka namba huyo mtu. Nikaenda nikakumbuka.
Mhm.
Nikampigia nikamuuliza mambo, niambia poa. Kamuuliza unakuanga tu kwa nilikuacha huko Nairobi.
Mhm.
Kanambia mimi niko. Nikamwambia si mimi nataka kurudi. Nikamwambia sasa ukikuja huku hata mimi na hustle.
Mhm.
Maisha yenye nilikuwa naishi. Niende hivyo hata mimi nikakaa ni kama siwezi jisaidia.
Mhm.
Hata mimi nakopa vitu. Sasa nikamuuliza Na nikirudi ambiwe kuja.
Mm.
Mimi nikapaka nguo tena nikarudi huko.
Mhm.
Lakini bado nilikuwa naogopa juu inaweza kuwa bado nataka kunisacrifice.
Unaogopa. Mhm.
Sasa nikapata he, huyu mtu live alienda akauza hata vitu hana.
Mhm. Mm.
Mimi tena nikaanza kuhangaika. Nikahangaika. Pia yeye hakuwa ni kama atakuwa pia anataka kuwa pia chokora.
Mhm.
Akuwa street boy pia yeye.
Mhm.
Akaenda anaenda anaomba vitu, anaomba hadi chakula, anaenda anafanyia watu kazi, pesa anaenda anaoshea vyombo, anakuja.
Mhm.
Mimi ndio nimepata. Yaani nikamwambia hata mimi sasa juu mimi nilikuwa nimezoea maisha ya street, sasa hata mimi nitarudi huko.
Huko.
Mtu akae maisha yake yenye alikuwa anakaa na nitalee mtoto wangu.
Mhm. Mhm.
Ambia sawa, haina shida. Nikarudi tu kwa street huko nikaanza kuzurura, nikazurura huko na mtoto wangu, tukazurura. Hey, maisha ikakuwa ngumu, nikauliza Mungu wangu. Eh, kwani kunaendanga aje?
Mhm.
Tukaenda tukaenda mpaka saa hizi. Sasa hata saa hizi mnaniona hivi mimi sijui hata nitafanya nini. Juu life bado ni ngumu.
Mhm.
Life imekuwa ngumu kabisa, hakuna hata kazi. Unaenda kwa mtu anakuambia hata mimi sina kitu. Simpe hata kama ni mia nikuosha hata vyombo, mwambie hata mimi hiyo mia ndio sina. Basi niweke chakula hata kama nichotee mchele kikombe moja nipeleke nipike. Anaambia hata mimi sina. Hai, nashindwa. Life huwa inakuwa ngumu aje.
Mhm.
Tukakaa bado tuna struggle, tuna struggle. Life ikakuwa ngumu kabisa. Mimi nikakubaliana nayo. Nikaanza kukaa tu hiyo maisha. Hata saa hizi mimi nitakuwa mpaka chokora. Nitakuwa
Unajua kuna mahali ulitupoteza kabisa.
Wapi?
Ulitupoteza kwa sababu hautujui kwani huu mtu ilifanyika aje maisha ikarudi mbaya na walikuwa na pesa.
Target yake ilikuwa mimi na mtoto wangu watufanye sacrifice, pesa yake irudi.
Mm. Mm. Mhm.
Unaona ni kama ilikuwa imefika mwisho, mwenye alikuwa amefanya sacrifice ilikuwa imeisha.
Mhm.
So target yake ilikuwa mimi na mtoto wangu, akishatumwaga damu pesa mimi na mimi nikajanjaruka, nikapotea, nikaenda huko kwa shosho yake.
Tarudi. Mhm. Mhm.
Shosho yake akaniambia sasa, inaniambia walikuwa nipotea rosary, nikamwambia mimi hiyo nao siwezi.
Huwezi.
Acha nirudi huko kwetu na kama bado nitasaidika.
Mhm. Mhm.
Kwenda home nikapata maisha bado huko tu bado ni ngumu.
Mhm.
Sasa ndivyo nirudi kwa huyo jamaa. Pia nikapata hata maisha ikakuwa ngumu pia yeye.
Yeah.
Nikamwambia Mungu juu unanipenda, kama hawa watu target yao ilikuwanga mimi.
Mhm.
Waniue na mtoto wangu wapate pesa.
Mhm.
Lakini Mungu kaniepusha hapo hiyo mambo, mimi nikapotea. Sasa unaona Mungu anapitishanga mtu kwa mambo ndo aseme nilipitianga hapa, nishaiona hivi, nishaandikwa na mtu akataka kuniua.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hata ukiambia mtu story yako anajua mtu, watu unaambianga story wanadhani tu unaongea.
Mhm.
But wewe unaongea yenye kweli yenye ushawaiona na macho yako.
Mhm.
Yenye ungewahi kaa hivi tu uambie Mungu nini kufanya.
Mhm.
Tukakaa bado.
Mhm.
We, pia huyo jamaa sasa ndivyo akakuwa anataka kuwa street. Pia anataka kuwa street boy.
Mhm.
Nikamwambia Joto umekuwa street boy unisaidii sasa mimi nitoke. Yaani sasa hata mimi nijisaidie na mtoto wangu. Tulikuwa tumezoea kuokota, hata tunaona napata mamikate zimetupwa kwanza tunakula kama ni chai yenye imefungwa na karatasi tunakunywa.
Mm.
Na pia mtoto tunaambia Mungu tusaidie juu watu tunafunga kitu wanaweka dawa. Nza kwa imewekwa dawa tunaambia Mungu wetu. Nataka imewekwa dawa tusaidie.
Sahihi.
Tusaidie.
Mhm.
Eh.
Sasa unafanyanga nini?
Saa hizi mimi saizi sina kazi, hata najiuliza nitaenda wapi.
Mm. Mhm. Mhm.
Sina hata pesa, hata nyumba yangu saa hizi nashindwa nitafanya nini. Landlord ananishinda akiniambia nyumba nitafunga, hata ni kama sijui hata nikirudi ndani nipata kama amenifungia nyumba, juu alikuwa asubuhi alikuwa amekuja kwangu kwa wote na watu wengine akiitisha pesa, mimi nikamwambia acha niende nione kama nitapata pesa nitakutumia.
Mm. Mhm. Mhm.
But sasa juu mimi hata sasa hivi nimekaa hapa sijui nitafanya nini. Masaa ishaenda, siwezi enda kuhustle saa hizi.
Mhm.
Lakini bado sasa hizi nasikia tu watu wakisema ati anapiga simu akiuliza kwenye niko.
Yeah.
Nataka nikitoka hapa niende nipate kama alirudi.
Mhm.
Kama hakurudi niende, ndivyo nitafanya, nitafute kama atakopea mtoto wangu chakula nimpikie.
Mhm.
Hata kazi sina. Nafanya nakaa tu mwenye tu ya kustruggle.
Mhm.
Eh.
Okay. Na kazi gani unaweza fanya?
Mimi pia kuna kazi siwezi fanya.
Mhm. Mm.
Mimi bora nipate kazi iko na pesa. Eh.
So ebu unaweza sema namba yako in case kuna mtu atawatch hiyo video na asikie maybe kukushika mkono kwa njia yoyote.
Oh, namba yangu ni 01 16 87 97 62.
Mm. Sema tena.
01 16 87 97 62.
Okay.
Eh.
Unajua saa ingine maisha inaweza kuwa yenye hieleweki kabisa, maana kutoka kwa ndoa ambayo ulikataliwa kufika sasa kwa mtu ambaye uelewi mambo yake ni gani. Okay, pale umefurahia maisha kidogo pale penye mambo ilikuwa shwari wakati uko unaishi na mtoto pale na ule jamaa, but sasa nia yake pia haukujua na unaona pia circumstances zenye zilikufanya utoke huko na mahali ulirudi tena haikueleweka kabisa. Lakini kwa yote ushukuru Mungu uliweza kutoka pale, hata kama huko unaelewa mambo inaendelea pale, na maybe God atafungua njia and I hope pia God atafungulia ule jamaa njia aende na njia mzuri, maana njia za kishetani na vitu za kishetani huwa zinaisha tu. So thank you so much kwa kuongea, ubarikiwe na Mungu akufungulie njia.
Amen.
Haya. That is the story of Eva, and I hope things only get better because she has been through domestic violence to a point of getting married to a mtu aeleweki anafanya nini, and upon now coming out of this whole situation, things now even got worse for that guy. Kumaanisha there was something that was indeed deeper than that. Maybe another day we will call her, we had get to understand her nini ilikuwa inaendelea, because mimi sijui kama ni shetani hataki aongee the truth about what was happening there, but that has been her story. I have been your host, MERCY NDARU, doing the most. Thank you so much for watching. See you in the next one.